Wahenga walinena maneno kwamba mkubwa ni dawa, na haya yalithibitishwa na Master J baada ya kumwomba msamaha Alikiba. Lakini pia leo mapema Master J aliulizwa kwamba pengine yeye hahitaji kuombwa msamaha katika yale ambayo alizungumza Alikiba. Kama tunavyojua kwamba Master J aliongea maneno ambayo yalionekana kumkera Alikiba, na maneno yale yalikuwa ni kama kumkejeli Alikiba kwamba Alikiba ni mbana pua. Kabla ya hayo alizungumza akisema kwamba wasanii wengi wa Bongo Flava ni wabana pua. Na alizidi kuongea zaidi kusema kwamba Alikiba ni mbana pua, lakini pia kaongea maneno fulani ambayo yalionekana kuwa ni kejeli kwa Alikiba. Alikiba akachukia sana, akaandika maneno pengine akafananisha na Master J kwamba Master J kwa katika upande wa upinde, Master J uliuza nyumba, sijui ulifanya nini, mambo yalikuwa mengi sana. Lakini leo bwana Master J akazungumza maneno kadhaa ambayo alionyesha ukomavu kweli kweli, hasa katika masuala ya imani na nini. Issue niliyoongea au issue niliyoomba msamaha mwisho wa statement yangu kwamba anafanya muziki wa Bongo Flava kwa kutumia neno wabana pua, ni hicho tu, sababu ni kama kejeli. Mwijaku ameniomba msamaha, Alikiba kuniita vile hajaomba msamaha mpaka leo, sihitaji aombe msamaha. Hayo ni maisha yake na msimamo hayo ni maisha yake na msimamo wa mtu na dini yake. Dini yangu inasema ukimkosea mtu unatakiwa umuombe msamaha hata kama unamzidi umri, lakini yeye atajua mwenyewe msimamo yake na dini yake inasemaje. Bana, hayo ni maneno ya Master J baada ya kuulizwa kuhusiana na sakata ambalo linaendelea. Yeye ameomba msamaha. Je, kwa upande wa pili Alikiba vipi? Ameomba msamaha ama vipi? Lakini inaonyesha kwamba Alikiba hakuomba msamaha mpaka leo. Na tufahamu labda pengine ataomba msamaha siku za usoni, hatujui. Lakini katika kiungwana hii mikaeje, waungwana limikaeje liswala Alikiba aombe msamaha ama asiombe msamaha? Kama vile alivyofanya Master J alivyoonyesha utu uzima sasa, maana mtu mzima ukivuliwa nguo ama nguo ikikuvuka shuti uchutame. Haya ni maoni ya watu mbalimbali wakizungumzia ama wakicomment kuhusiana na hii habari na kusema kwamba huyu anaitwa Pulpul anasema sasa wewe umemkosea mwenzako umkejeli kisa tu kuna msamaha, jitahidi ukae katika mipaka yako mzee. Huyu anasema hapa kamdomo J kazingua. Lakini huyu anaitwa Mado TZ anasema usitulazimishe ikiwa wewe umetumwa na Dimpoz. Lakini pia vile vile anaitwa Abdul Zubair 255 anasema nani mchokozi, mbona Alikiba yeye ni mtu asiye na mambo mengi. Ulishawahi kuona Alikiba akiwa amemchokoza mtu? Wewe shobo zako zimekuponza, iweje ukaombe msamaha ukome kuchokoza watoto wa 2000. Lakini huyu mwingine anasema kwamba ulianzisha mwenyewe umemaliza mwenyewe. Lakini huyu mwingine anasema kwamba unachokoza halafu wakikujibu unategemea wakuombe msamaha. That's not it. So haya ni maneno baadhi ya watu ambao walijaribu kucomment katika posti hii, lakini wakionyesha kwamba Master J alianzisha mwenyewe, lakini Master J hakuwa na nia mbaya katika interview yake. Kama ulimsikia ni kwamba alizungumza kwamba pale alipoenda Kenya aliona jinsi ambavyo watu wana perform, watu wa Kenya waliperform vizuri sana na ndivyo ilivyotokea katika performance ya Zanzibar, ambapo msanii kutoka Kenya anaitwa Bien aliperform vizuri sana pale visiwani Zanzibar. Na hiyo ikampelekea Master J kuonekana kama nabii, na watu sasa wanamuita nabii kwamba yale aliyoyasema kwamba wasanii wa Bongo performance yao iko chini, ipo siku watadhalilika na kuaibika zaidi. Basi wajitahidi kujiweka vizuri hasa katika mambo ya performance ya jukwaani live band.